Uwanja Taifa jijini Dar es Salaam. Mabondia Ramadhan Shauri na Meshaki Mwankemwa wametambiana kutoa mkanda wa Afrika Mashariki na Kati katika pambano la uzito wa kilo 68, pambano litakalopigwa Februari 5 mwaka huu katika uwanja wa Taifa wa Ndani jijini Dar es Salaam. Mwandishi wetu Harriet Shija ameandaa taarifa ifuatayo.
Mazoezi ya kasi yameendelea kwa mabondia wote wawili wakiwania ubingwa wa Afrika Mashariki na kila mmoja akifanya katika gym yake. Hapa bondia Meshack Mwankemwa kutoka Mbeya anajifua namna hii. Lakini hakuacha kutamba pamoja na kocha wake.
Nimecheza na mabondia wazuri, wakali, wenye uwezo, wenye nguvu, wenye kila kitu. Kwa nina uhakika.
Kijana wangu nimeshamwandaa vizuri sana toka Mbeya. Mazoezi hatujaanzia hapa, tumeanzia nyumbani Mbeya. Tumefanya mazoezi ya kutosha kwa kweli.
Mpinzani wake Ramadhan Shauri naye hakuwa nyuma katika mazoezi, huku akitamba kumwonyesha kazi mpinzani wake.
Ni kipigo tu, akubali akatae. Sio nje wala sio ndani. Nje anapigwa na mashabiki, ndani napiga mimi mwenyewe Ramadhani Shauri.
Naomba mashabiki wa ngumi waje kuangalia ngumi za ukweli. Niko na mabondia hawa kwa ajili ya game hiyo. Kwa hiyo nakuombeni mashabiki, njooni kwa wingi mje kuangalia vita.
Upande wake mratibu wa pambano hilo akawataka mashabiki kufika kushuhudia pambano hilo, huku rais wa ngumi za kulipwa kwa Afrika Mashariki na Kati Yasin Abdallah akawataka mabondia kupanda ulingoni bila kutumia dawa za kuongeza nguvu ili kupata bingwa halali.
Pambano litakuwa vizuri sana kwa wadau wa ngumi, tunategemea watokee sana waone mabadiliko ya ngumi. Kutakuwa na ngumi za hali ya juu.
Tutakupima mkojo, tukigundua kwamba ulitumia madawa hayo ya bangi, naamini kabisa kwamba tutakunyang'anya ubingwa hata kama umekuwa bingwa, na hatutakuruhusu tena kuchezea ubingwa huu wa Afrika Mashariki na Kati. Tuko katika kupiga vita matumizi ya madawa ya kuongeza nguvu michezoni.
Mbali na pambano la kuwania ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati, pia kutakuwa na mapambano mengine ya utangulizi ambapo bondia Mfaume Mfaume ata